Naam, weekend iliyopita ilikuwa ni mkondo wa raga wa Prinsloo. Weekend hii sasa machi yote, timu zote zinajiandaa kwa Christie Sevens. Mojawapo ya timu ambazo zinajiandaa ni wanabenki KCB ambao walimaliza katika nafasi ya tatu katika mkondo ule wa Prinsloo. Lakini timu zote sasa zinasema huku zikiingia katika mkondo wa nne wa msururu huu wa raga wapo tayari. Hii leo ulikuwa ni ufadhili kuhakikisha kwamba mkondo huu wa Christie Sevens umefadhiliwa vizuri na timu zikose kushiriki katika mkondo wa weekend hii, mkondo wa Christie Sevens. Tusikie basi wadau wanazungumziaje maandalizi na ufadhili pia wa raga nchini.
Just go back to the drawing board. I think the season where we almost relegated, it wakes you up. So we didn't rest on our laurels by saying we've survived relegation, but we had to go back and look at our structures, look at our tech team, look at our players, and try and address the shortcomings. So first and foremost, we were able to sign our new head coach, Paul Murunga, who's been outstanding, performing very well.
We are glad and very happy as KBL, of course, Tusker, to be part of Christie Sevens. I think Tusker has the longest tradition of supporting sports across, and from football, of course, we have Tusker FC. And then in terms of rugby, it's one of our common interest because Tusker always supports talent, young talent, growing talent. And we want to ensure that we are going to always support the young talent that is coming up, especially in rugby.
For Christie Sevens, we will have Division 1 that will take place at the home of Kenya Harlequins. We'll also have Division 2 that will take place at Impala, and thank you to our neighbors at Impala for giving access to their pitch for that.
Nacheka manake leo da. Haya, nisome ujumbe mmoja tu kakangu Maka Nyumba kabla ya kwenda mapumziko. Show bro iko sawa, tuko hapa na Nyaga Kinywa Njeru na saa robo. Ni mmoja wa maafisa wa polisi Mwaniki ambaye yupo wapi? Yupo nafikiri eneo la industrial area. Anasema anatazama makala ya Zilizala Viwanjani. Kunradhi kama nikutaja jina lako, labda nafaa kwa kazini leo natazama makala ya Zilizala Viwanjani. Naam, ni mashabiki wangu, mashabiki shakiki wa makala ya Zilizala Viwanjani. Napumua kidogo, lakini nikirejea tutakuwa tunaangazia kombe la dunia. Kuna baadhi ya timu ambazo zimeshaaga kombe la dunia ambalo lilikuwa limeingia katika raundi ya 16, sasa limepiga guu, limetia guu katika raundi ya robo fainali. Kina Nigeria, Morocco, timu hizi zimeenda wapi? Katika kinyang'anyiro hiki ambacho kinaendelea kule Australia na New Zealand. Narejea baada ya muda usio mrefu, sio mbali.